Word.
Wewe unajisikiaje?
How do you feel?
Neno lenye uwezo wa kukupeleka mahali sio neno, ni neno lenye pumzi ya nani?
A word that can take you onto another place is only the word of God.
Mungu anatambua uwepo. Mtume Paulo anatambua uwepo wa maneno yenye hekima za wanadamu ambayo muda mwingine yanatupa hatua moja kwenda nyingine. Lakini utofauti wa haya maneno na neno la Mungu ni nini? Mungu anakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine hata kwenye hatima yako. Haishii tu kukupeleka kwenye hatua, anakupeleka kwenye hatua hadi kwenye hatima yako njema. Huu ndio tofauti uliopo kati ya neno la Mungu na maneno ya wanadamu.
This is the difference between words of men and the word of God.
Unapokuwa unasimama unaimba neno la Mungu ni tofauti na anayesimama anaimba maneno yenye kumsema Mungu.
When you stand and sing the word of God, it's different from the one who is singing the words that speaks about God.
Unaposimama kumhubiri Kristo ni tofauti na yule anayemsema Kristo na yule anayehubiri neno ambaye ni Kristo. Hao watu wawili tofauti.
These are two people different.
There is sometimes the way you are talking is the way the hearing process of God is taking place.
Namna unavyozungumza, namna ambavyo wanasikia neno la Mungu.
Mtu anasikia neno la Mungu anapona.
Person hears the word of God and is healed.
Neno la Mungu linatia moyo halafu linaponya na nafsi.
The word of God gives hope and it heals the soul.
Neno la Mungu halimtoi tu mtu hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Linamtoa hatua ya kwanza, ya pili na ya mwisho hata kwenye hatima yake.
The word of God takes a person from one step to his destiny.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapokuwa na neno la Mungu
When you have the word of God,
kwenye ukame, chemichemi inatokea.
in dryness, spring comes out.
Kwenye kifo uzima unatokea.
In death, life is there.
Usikate tamaa.
Don't lose heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usikate tamaa katika safari yako.
Don't lose heart in your journey.
Cha kwanza, hakikisha una neno la Mungu ndani yako.
The first thing, you should have the word of God.
Let's see Ezekiel chapter 37 from the third verse.
Ezekiel sura ya 37.
Ezekiel chapter 37
Ezekiel 37
from the third verse. Yes, you can read.
mstari wa 3, Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ezekiel heard the voice from the God.
Ezekiel akasikia sauti kutoka kwa Mungu.
If you read this story,
Ukisoma hadithi hii
it's talking about the dead bones.
inazungumzia kwa habari ya mifupa.
Ezekiel was at the basin,
Ezekiel alikuwa katika bonde,
and suddenly
na ghafla
the word of God came to him.
neno la Mungu likamjia,
And after the word of God,
na baada ya kusikia lile neno,
Ezekiel get a certain knowledge,
na Ezekiel akapata ufahamu fulani
and he turned his heart to the God.
na akaugeuza moyo wake kumwelekea Mungu.
And after this process taken place,
Baada ya huu mchakato kuchukua nafasi,
Ezekiel started to ask for a God.
na Ezekiel akaanza kumuuliza Mungu,
He said, God, this bone can live again.
anasema, Mungu, je, hii mifupa inaweza kuishi tena?
God said,
Na Mungu akamwambia,
profess about these bones,
itabirie hii mifupa
and this bone will alive.
na hii mifupa itaishi tena.
Ezekiel, the first process, breathed away,
Ezekiel, kitu cha kwanza alisema neno,
breathed away.
akapulizia neno.
And after this process taking place,
Baada ya mchakato kuchukua nafasi yake,
Ezekiel started to use a word
na Ezekiel akaanza kulitumia neno
to profess about the dead bones.
kuitabiria ile mifupa.
And in the beginning,
Na pale mwanzo
Ezekiel
Ezekiel
started to see
Anza kuona
the wonders.
maajabu.
Your miracles is due to the word that are living in you.
Muujiza wako ni kwa sababu ya neno linaloishi ndani yako.
The wonders that are taking place in your life
Maajabu yanayotokea maishani mwako
depends in the rest of God and the Holy Spirit in you.
ni matokeo ya Mungu Roho Mtakatifu kuwa ndani yako.
If you have a word, you are a prophet
Ukiwa na neno, wewe ni nabii kwa maisha yako.
about your life. There are people who are using their mouths
Kuna watu wanaotumia vinywa vyao
to profess bad about their life,
kutabiria maisha yao vibaya,
to profess bad about their children.
kuwatabiria watoto wao mabaya,
But in God,
lakini ndani ya Mungu
we believed in the live,
tunaamini na kuishi,
and through a word that put in us,
na kupitia neno lililowekwa ndani yetu
we are professing a good things.
tunatabiri vitu vizuri,
And all these things are arriving up to now.
na hivi vitu vinaishi mpaka leo.
And the source of this thing to arrive
Na chanzo cha uhai wa hivi vitu
is because of a word that are living in you.
ni kwa sababu ya neno linaloishi ndani yako.
What are you thinking about?
Unafikiria nini?
What is your happiness?
Furaha yako ni nini?
Because the rate of your happiness
Kwa sababu kiwango cha furaha yako
is due to a word that are living in you.
ni kutokana na neno linaloishi ndani yako.
What are you thinking about?
Unafikiria nini?
Are you a weak person?
Wewe ni dhaifu?
Are you a normal person?
Wewe ni mtu mbaya?
Are you a disabled person?
Wewe ni mlemavu?
But through a word of God that you allowed it to be in you,
Lakini kupitia neno la Mungu ambalo umeruhusu kuwa ndani yako, ndio maana tunaishi.
we are living. Other people are living.
Watu wengine wanaishi, watu wengine wanapata tumaini.
Other people are getting a hope. Don't give up.
Usikate tamaa, kwa sababu neno ni uzima, neno ndio uchumi wako, neno ni kila kitu, neno ndio tumaini kuu.
Because a word is life. A word is your economy. A word is everything. A word is a strong hope. A word is our creatures.
Neno la Mungu ndio ujasiri wetu.
We are becoming a winner because of word.
Tunakuwa washindi kwa kuwa tuna neno.
Why you are fearing?
Kwa nini unaogopa?
Kuna watu ukiwaona unaweza kuona labda wanajitambua, wanajua neno ni nini, wanamjua Mungu, lakini nashangaa ana mashaka.
There are people who are fearing, believing that they have the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pambania uwe na neno, usiwe na mashaka.
Try to have the word, not Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio wa kubunibuni.
God is not, you know God, and He is living.
Mungu namjua vizuri na yupo anaishi. Hakuna haja ya kusema hivi huyu ni Mungu au sio Mungu.
Don't doubt God.
There is testimony you.
Kuna ushuhuda kwako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The word of God is everything in you.
Neno la Mungu kila kitu.
The word of God is your stage.
Neno la Mungu ni hatua yako.
The word of God is your rising point.
Neno la Mungu ni sehemu ya kuinuliwa.
We are not comfortable because we have things,
Hatui katika mazingira salama kwa sababu tuna vitu.
but we are comfortable because of God
Tunakuwa salama kwa sababu ya Mungu ambaye anaishi ndani yetu.
who is living in our life. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Wherever you are, God will go with you.
Popote ulipo, Mungu ataenda na wewe.
Whatever you are doing, God will do with you.
Chochote utakachokifanya, Mungu atakuwa pamoja nawe.
Whatever you are thinking, God will think with you.
Utakachokifikiri, Mungu atafikiri na wewe.
Your thoughts should look for God.
Mawazo yako yatakiwa mtazame Mungu, yasitazame chochote ambacho ni kinyume na neno la Mungu.
Don't look anything which is against the word of God. Don't solve your problem
Usitafute suluhu ya changamoto zako mbele za Mungu,
before God told something, because the strong solution
kwa sababu suluhisho kuu
is from God.
inatoka kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are together, rise up your hands.
Kama tuko pamoja, nyosha mkono wako juu.
If you back to the seventh verse, John chapter 1, 7 verse.
Tukienda katika mstari wa 7,
John chapter 1.
Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema,
Yes.
huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus came
Yesu alikuja
for testimony.
kwa ajili ya ushuhuda.
Once the salvation of God came to you,
Pale wokovu ulipoingia kwako,
is the time that you got a new testimony.
ni wakati ambao ulipata ushuhuda mpya.
And this new testimony
Na ushuhuda huu mpya
will be source for you to start in believing in him.
ulikuwa ni chanzo cha wewe kuamini kwanza.
And if you have believed Jesus,
Na ulipomwamini Yesu,
you have believed a word.
uliamini neno.
And if you have believed a word,
Na ulipoliamini neno, Biblia inasema
the Bible says that this word
hili neno
did everything that you are seeing today.
lilifanya kila kitu unachokiona leo.
This word made this world, created this world, and not only this world, and yourself and myself.
Hili neno lilifanya hii dunia, lilitengeneza hii dunia, na si dunia tu, na wewe pia na mimi pia.
Let's see, third verse. Read the third verse.
Tuangalie mstari wa 3, Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yes. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
All things, listen up.
Kila kitu,
All things
kila kitu
are present because of him.
vinaonekana kwa sababu yake.
A word has a power.
Neno lina nguvu.
A word is able.
Neno linaweza.
A word is everything.
Neno ni kila kitu.
A word is truth.
Neno ni ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua tukisema neno tunamzungumzia Yesu mwenyewe.
You know, when you say what, we are speaking about Christ.
Huyo neno aliyekuwa hapo mwanzo
The one that was there at first is God.
ni Mungu. Na huyo Mungu ndiye Yesu
And that God is Jesus,
ambaye amezaliwa kwenye huyu na ng'ombe.
who was born in
Na katika kuzaliwa kwake ni kumtafuta yule ambaye angekuwa na sababu ya kusema mbona mimi sifanani.
being born was the reason to find the one who did not believe that he is the one.
Akapambana, akapambana, akatengeneza mazingira ya kila namna.
He fought and he made all environment.
Anapita Kapernaum, Dameski, kwenye hori ya ng'ombe, Bethlehem, ili akupate wewe.
Passed through different places, Bethlehem, so that he may get you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapokuwa unadunda na neno ambaye ni Yesu,
When you walk with the Word who is Christ,
piga mdundo ambao kwa kweli unaonyesha kwamba yupo neno ndani yako.
walk in a way that Jesus is in you.
Praise the Lord. Yaani kabla haujapendeza, kwa yule neno inabidi apendeze ndani.
Before you are smart, the Word has to make himself first.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujapata ujasiri unaokuja kwa sababu ya vitu tulivyo navyo, unapata ujasiri kwa sababu ya yule tuliye naye ndani.
Before you get the courage to do something, you have to get the courage of the one who is inside you.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Unapokuwa unaacha mazingira yanayokutafutia utetezi,
If you leave the environment that is there to make you something,
make sure the first you have a God who give you a comfort zone.
hakikisha ya kuwa una Mungu ambaye anakurahisishia mambo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Have a positive attitude.
Uwe na mtazamo chanya.
Have a positive attitude towards everything you are living.
Uwe na mtazamo chanya katika maisha yako.
Ninayajua mawazo niwawaziayo nyinyi,
I know the thought that I am there for you,
that ninawawazia mawazo yaliyo mema.
that I'm thinking good thought.
Tupunguze uvivu katika kulisoma neno la Mungu, kulitumia neno la Mungu na kutumia mamlaka tuliyopewa.
Let us stop being lazy and use the authority we are given.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's conclude that.
Nataka tuhitimishe kwa hili.
Life
Maisha
is word.
ni neno,
And a word
na neno
is Jesus.
ni Yesu Kristo, na Yesu ni Mungu.
Jesus is God. Life is word.
Maisha ni neno,
A word is Jesus.
na neno ni Yesu.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
Having word
Ukiwa na neno
is having life.
ni kuwa na maisha, na ukiwa na maisha ni kuwa na Yesu, na kuwa na Yesu
Having life is having Jesus. And having Jesus is having God.